Vile nilipigiwa nimefika hapa, mama ameungua.
Take it. Take it. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Ya basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na ni wakati ambapo tumekuja hewani, na kila mara nakuambia kwamba tunakuja hewani wakati ambapo kumepatikana na jambo ambalo tutatakikana tukufahamishe, kama wewe mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwa muda mrefu sana, na asante sana kwa wale ambao wanazidi ama wanaendelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na nakuambia kwamba ndio channel namba 1 ambayo inaangazia mambo ambayo yanayotokea kwenye kijiji ama vijiji vyetu ama maeneo yetu ya Kisii na kuweza kufahamisha kulingana na wakati. Tuko hapa maeneo ambapo ni Mosocho, maana ambapo kunaitwa Riverside ama Venus, na hapa ndani kuna kisanga ambacho kimeweza kufanyika, na tuko hapa kukufahamisha kwamba ni nini ambacho kimefanyika. Mambo haya tunayafanya kukufahamisha wewe mpenzi ambaye uko mbali nasi ama uko unayajua, na pia wakati mwingine tunashauriana ama tunatafuta suluhu la mambo kama haya ambayo yanatendeka kwenye vijiji vyetu na kuweza kulaani baadhi ya vitendo kama hivi ambavyo vimeweza kufanyika katika maeneo haya. Kuna mama mmoja ambaye yaaminika kwamba amechomwa kwa njia ambayo haieleweki, na baadaye familia ikaja kufahamisha kwamba njoo mwokoe mama anateketea, lakini familia iko hapa na wataweza kutufahamisha zaidi kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika mahali hapa na sababu haswa ya mambo haya kufanyika ni nini. Ni baadhi ya mambo ambayo tunayalaani katika vijiji vyetu, katika maeneo yetu ya Kisii, ambapo unakuta kwamba wakongwe wamejipata babaya wakati ambapo wanasingiziwa baadhi ya mambo na unakuta kwamba wameweza kuchomwa bure. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe kwenye channel yetu, ni wakati wako mwafaka uweze kusubscribe, na baada ya kusubscribe hapo guza alama ya kengele ili wakati wowote ambapo tunakuja hewani uwe mmoja ama uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamishwa yale ambayo yameweza kutokea. Moja kwa moja, wacha tuongee na familia ipate kutufahamisha kwamba vipi mambo haya yaliweza kutendeka na ni nini ambacho kilisababisha mambo kama haya. Ni Prudence Onyamo, mjukuu wa Bagusi kutoka hapa Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii. Yes basi, mpenzi mtazamaji, tuko hapa na ndugu ataweza kutufahamisha kwamba yeye ni nani na ameweza kuyajua mambo haya vipi ama yameweza kutendeka vipi. Habari bro?
Nzuri sana.
Kwa majina naitwaje?
Majina mimi ni Eric Angwenyi.
Eric Ongwenyi. Hapa ni wapi?
Hapa ni Nyarere, Nyarere village hapa.
Nyariri. Ni nini ambacho kiliweza kufanyika mara?
Hapa kuna mkasa ulitokea, mkasa wa moto.
Yes.
Yaani tulikuwa tu tumelala, huyu ni jirani yangu penye moto ulitokea.
Ni jirani yako kabisa.
Kabisa.
Hamna ukoo, si nyanyako, si nani?
Ah, ni anti yangu sasa.
Ni auntie. Aha, mkasa ukatokea
Sasa yani majira ya saa 6 hivi usiku.
saa 6 usiku.
Mimi nikasikia yani harufu hivi ya moto kutoka nje, nikapata ni moto unawaka.
Aha. Yes. Ni moto, okay.
Sasa harakati hiyo sasa ni kupiga nduru, majirani wakakuja, tukaanza kuuzima huu moto, tukajaribu kuuzima, tukauzima, lakini hatukuwa tunajua mwenyewe ako ndani ama yuko ndani, kwa sababu mlango inateketea.
Yes. Aha. So nyumba ilikuwa inateketea lakini hamjui kama mtu yuko ndani. Okay.
Sasa ikabidi harakati tuizime, tujue ndio tutafute jue kama mwenyewe mtu wako ama yuko.
Yes. Ama yuko. So mwishowe mlizima mkapata kwamba mama yupo ndani.
Sasa wakati tumeizima kabisa ndio tulikuja kugundua kwa mama ako ndani kabisa kabisa.
Aha. Aliteketea kaisha kabisa. Mama ana miaka mingapi?
55.
55. Hakuwa na mjukuu?
Wachukuu wako lakini wako nje. Hata watoto wake wapo wanne, lakini wanafanya kazi nje nje.
Aha.
Hakuna mwenye ako nyumbani hapa na yeye.
So hajakuwa na mtu ambaye uko naye.
Hakuna
Okay. Na ni nini ambacho kinaweza kusababisha moto katokea?
hapo yenyewe hatuna uhakika chenye kisababisha, hatujui kama
Yes. Because umekuja kama umesikia harufu.
harufu sasa hatujui yenye ulianza vile ulianza hatuelewi.
Okay. Okay. Na kuna tatizo lolote ama kuna kitu ambacho mnaweza kisia kwamba this is the cause of this?
Hakuna, kwa sababu hatujaisikia mara kupambana na mtu ama nini, hatujasikia kitu kama hicho.
Okay. Hakuna mambo ya shamba?
Sasa shamba hakuna, hakuna wowote hapa, hakuna.
Hakuna mambo na ugomvi wowote ule? Hakuna mtu anataka mbonga?
Hakuna.
Okay.
Hata unaona hata watoto wake wako nje, tuseme ati wanasema ng'ang'ania ama shamba nini, hakuna.
Aha.
Ni yeye tu ako nyumbani hapa.
Okay. Safi kabisa. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo nayo.
Ndio hayo.
Mpenzi mtazamaji, ndo mtaini wetu wa kwanza kabisa, hayo ndiyo anayo, lakini kuna wengine ambao tutataka kusikia kwamba maoni yao ni yepi na nini kiliweza kusababisha kifo cha mama huyu. Kwa hivyo endelea kutazama Mwamogusii TV. Enkoro y'Omogusii. Yuko wapi mwingine yule? Yeah, basi ndugu, majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa David Sure Nyakundi.
Ehe.
Hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Na huyu mwenye amefariki ni anti yangu.
Ni auntie. Okay.
Ilikuwa usiku wa manane saa 6 ya usiku na tukasikia kelele, watu wakipiga nduru sababu ni anti kwetu tumechenga juu chini na yeye hapa juu.
Yes. Ehe. Yes. Aha. Yes. Aha.
Kukimbia kuanza kuzima moto, moto ilikuwa moto kali sana sababu moto yenyewe ilikuwa inapaa juu ya mabati juu.
Yes. Okay. Aha.
Na sasa kujaribu kuzima ile moto ilitukalia kazi ngumu, maana tujaribu kumwaga maji yakashindikana mpaka tukatafuta mchanga.
Mhm. Aha. Yes. Mhm.
Na enyewe wakati tulikuja vile tulifika, mlango ilikuwa wazi.
Mhm.
Sasa kuonyesha kuwa hakuwa na mtu kwa nyumba.
Mhm.
Sasa kujaribu kuitana kwa nyumba kama kuna mtu, hatukusikia sauti yoyote.
Yes. Okay.
Sasa tukapambana kuzima moto.
Mhm.
Tulivyokuwa tukijaribu kuzima moto, tukapata sasa tumefikia mahali moto hii moto imeshindikana kabisa.
Mhm. Yes.
Kuangalia tukapata ni kama kuna kitu hapa ndani inaungua.
Mhm.
Kuangalia tukapata samples kama mwili. Tukastuka sana. Kujaribu kuangalia kwa makini tukapata ukweli ni mtu anaendelea ku moto.
Ni mtu, kwa hivyo ni huyo shosho. Shosho alikuwa na uwezo wa kutembea?
Alikuwa na nguvu, maana hiyo kwa hiyo siku yeye mwenyewe alienda akaleta ng'ombe akakamua akasifunga vizuri, ni mtu mzima.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ni mtu mzima, si mama wa kujikokota.
Hapana.
Kuna kisia kwamba ameweza kupigwa kisa akachomewa ndani ama imekuwaje? Wale wa kusema kwamba wamesema ama kulingana vile mmeangalia kulikuwa na yes.
Kulingana na sisi moto yenyewe penye moto ilianzia, sababu DCI ilikuja hapa, moto ilionyesha moto ilianzia room nyingine ambayo room hata halali huko, hata hawakishi moto huko, na yeye anapenda kuwakisha moto nje ya nyumba.
Aha. Yes. Aha. Aha. Yes. Aha. Aha.
Sasa kwa sisi maoni yetu ama kuangalia kwetu ni kama alichomwa, lakini hatuna uhakika ile ambao unaweza sema ni hatuna uhakika wa kutosha.
Yes. Aha. Aha. Ni kama lakini ni ile kwamba kukisia tu, kwa sababu kulingana na kule ambako mtu umeanzia.
Kusia tu moto imeanzia penye hata hakuwa analala kwa hiyo room na hata hakuna moto ambayo aliwakisha huko.
Yes. Okay. Mhm.
Sasa sisi tunahofia kuwa na hata moto ilikuwa moto kali sana, tunahofia kuwa hata kama ni moto ya kuwasha yeye mwenyewe ingewanzia hilo mwingine penye alikuwa amelala.
Mhm. Aha. Okay.
Sasa tuko na wasiwasi, hata hatuna uhakika wa kutosha.
Na kile ambacho kimeanza kuwasha moto hapo ni petroli ama ni nguo ambazo zimewekwa pamoja?
Kwa sasa DCI vile ilichunguza, ilichukua samples ya chifu
Mhm.
wakaenda kupima ili na sisi tunangojea chifu ambao wataleta ni nini hasa ni petrol, lakini kwetu moto ilikuwa kali.
Yes. Aha.
Unajua sisi vile moto ilikuwa kali hata tukaonelea kuwa hii inaweza kuwa petrol, lakini kwa sasa tunangojea kina kabisa uchunguzi wa kutosha kutoka kwa serikali.
Yes. Ni petroli. Aha. Okay. Safi kabisa. Basi habari ndio hiyo, na mambo ambayo yanatatanisha hapa na mambo ambayo visanga ambavyo vinatendeka katika maeneo yetu ya Kisii siku kwa siku, lakini bado tunaendelea kupata habari zaidi kwamba nini ambacho kilifanyika na nini ambacho kilisababisha moto. Endelea kutazama, nikileta mwingine pia ataweze kutujuza kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika. Yeah, basi wale ambao tumekuwa tukiongea nao ni wanamuita mama ambaye ama marehemu wanamuita auntie. Sasa tunaye mwanawe mwenyewe. Wacha tusikie kutoka kwake kwamba mambo haya yameweza kutendeka vipi na yeye amepata habari hii kwa njia gani. Vipi mami?
Nzuri.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Dolphin Ondoro.
Yes, huyu ambaye ameaga ni mamako.
Mamangu.
Mambo haya yamefika vipi?
Mi nilipigiwa simu ikiwa saa 7 na kazini yangu.
Yes. Yes.
Akaniambia kuwa mama ni kama mama yako amekuwa mgonjwa, ukuje umpeleke hospitali.
Aha. Yes.
Mi nikakimbia tu sasa kwa haraka na nilikuwa na uoga mwingi.
Mhm.
Sasa kwa sababu nilikuwa na uoga, mbona wamenipigia wakati huu wa usiku wa manane, saa 7 ya usiku.
Ilikuwa saa 7 usiku. Yes.
Sasa vile nikakimbia kufika hapa nikasikia watu wanapiga nduru, nikajua tu ni kama mamangu ameaga.
Yes.
Alafu vile nimefika nimepata nyumba yetu imechomeka.
Pole, pole, pole. Pole.
Sijui ni nini ilifanya haki.
Pole sana, pole sana. Yeah. So mumeweza kupata habari kwamba nini ambacho kimefanyika?
Bado polisi wanaendelea kufanya uchunguzi. Kulikuwa na forensic police officers wakakuja wakachukua jivu na wakaenda kuenda kutambua kama ni kama ilikuwa petrol ndio ilisababisha ama ni nini.
Yes. Okay.
Sisi tunangoja sasa tu.
Okay, mama amekuwa na ugomvi na mtu yeyote hapa ambaye mnakisia kwamba there is a problem somewhere ambao labda mmeweza kutatua ama kuongea ama mtu mwingine akaweza kumtishia?
Ni kitambo kidogo, lakini kwa hivi karibuni hakuna kabisa. Ni ile tu ugomvi wa nyumbani kidogo kidogo, lakini hakuna. Ni kitambo, zamani kidogo kulikuwa, lakini vile sasa huwezi ukasema ni huyu kwa sababu hatujui ni nani. Mamangu hakuwa mtu mbaya, hata wanakijiji wanajua, hakuwa mchawi, hakuwa mwizi, ni ile tu akinywa pombe kidogo, ni ile kupiga kelele yake kidogo, anakuja anaingia kwa nyumba. Alafu sasa hapo awali sisi kama wanawe tumekulia kwa maisha magumu kidogo zaidi sana.
Yes. Magumu. Okay.
Ni ile seme tu maisha ya chini kabisa. Lakini mamangu hata kama tulikuwa na maisha hayo magumu, hakuna siku sisi ambayo tulilala njaa hata siku moja.
Yes.
Alikuwa anatupigania, hata majirani wanajua. Ni kwenda tu kibarua, tukaweza kukua sasa kama mahali tumefikia sasa hivi.
Yes.
Ndio sasa tulikuwa ndugu yangu alikuwa amejenga nyumba, tukamhamisha kutoka nyumba hii ambayo unaiona hapa kaenda pale juu. Hiyo nyumba ambayo
So ambayo imechomewa haikuwa hii?
haikuwa hii nyumba ambayo ilichoma ni ilikuwa mpya, tulikuwa tumemjengea.
Ni nyumba mpya kabisa?
Tulikuwa tumejenga, tumenunua viti, sofa, kila kitu, ndio tulikuwa tumeanza kuanza maisha angalau tuwe kidogo.
Yes. Aha.
Mimi na ndugu yangu tulikuwa tunashirikiana. Alafu kidogo tu mama hata alikuwa ameacha pombe kidogo, si ila alikuwa anakunywa sana. Na mume wangu akatoa mahari, alikuwa amempa sasa ng'ombe ambao alikuwa anajisaidia nayo, ndio tu sasa tumwezeshe kuacha kunywa pombe.
Okay. Yes. Aha.
Ndio akienda tu lazima afanye kazi yake, ndio akimbie, kama ni kununua hiyo chakula chake, shughuli zake, kama ni pombe, alafu anarudi kidogo tu, hakuwa anakunywa, alikuwa ameacha, ameanza kuacha.
Yes.
Sasa vile nilipigiwa nimefika hapa, mama ameungua,
Take heart. Take heart.
sijui mahali pa kuanzia.
Pole sana. So hiyo nyumba mpya yote imeweza kuteketea.
Ni jivu, ni jivu.
Hiyo nyumba mpya.
Sasa mimi vile nimefika, the first ni cousin yangu, my uncle's son, ndio alikuwa wa kwanza kusikia vile tulielezwa, alisikia mbuzi wake wakipiga kelele kwa magoti, akatoka.
Yes. Aha. Mbuzi. Aha.
Vile alienda kuangalia akaona moto umeanza kuwaka.
Aha.
The family members ndio walikuwa wa kwanza. Huyo cousin yangu hata kama alikuwa mjamzito, alikimbia hadi pale chini from the first brothers wa babangu, ndio wakakuja sasa juu, ndio wakasaidia kuzima waone kama kuna mtu ndani.
Aha. Yes.
Mamangu hakutoa kelele vile wanasema, it's like aliuawa, ndio sasa waka set the house on fire.
Ali. Yes. Okay. So there must be a problem somewhere maybe.
Not maybe.
Okay.
Ama mimi naona labda ni wivu, jealousy, ni kama wanaona huyu mama alikuwa anaenda kuendelea, sasa watoto wamefika mahali wa kumsaidia, wakaona wamtoe asije akala matunda yake sasa.
Yes. Wamtoe. Okay. Na mko na tatizo la shamba ama kitu chochote kile ambacho labda kimeweza kusababisha hayo?
Sasa hivi hakuna tatizo la shamba. Kwa sababu huyu anko yangu hapo jirani ako sawa, na watoto wake wako sawa.
Okay.
Ni sisi tu na ndugu zangu, my first brother na second, huyo last born, wanaishi mmoja Nairobi, mwingine Nakuru. Yeah, bado hakuna. Alafu kuna baba alikuwa ameuzia shamba pale mmoja, lakini hawakuwa, mama hakuniambia kama wamegombana hawajagombana.
Hawajaigombana.
Okay.
Labda tukiwa watoto hapo awali, lakini kwa sasa hakuna kabisa.
Hapo kitambo. Okay.
Hatuna.
Okay, pole sana. Tunasema pole sana za sisi kama Mwamogusii. Tunasema pole sana and take heart. I know maybe baada ya askari kuleta majibu haki itapatikana.
Naomba kabisa serikali itusaidie.
Yes.
Vile walikuja, walianza kupima, mimi nataraji, nina imani ya kwamba tutafanikiwa. Naendelea kushukuru sana, hata mkiangalia hapa kuna chochote kile ambacho kipo. Tumeanza tu ni majirani na familia ambao wameanza kutusaidia kufika karibu, na sana sana mahali tunafanya kazi. Nichukue tu fursa hii ya kuwashukuru. Wametufika karibu, mahali mume wangu anafanya, mahali mimi nafanya kazi, walimu kwa Cardinal Otunga High School na St. Mary's Mosocho Primary. Nawashukuru sana, wametufika karibu. Wametufika karibu sana kwa kutufariji, kifedha, kila kitu. Endelea tu, Mungu awabariki. Na hata yote yametendeka, kazi zangu hapa nyumbani wote, familia wote, majirani, nashukuru wote kwa kutufika karibu.
Yes.
Na naomba vile serikali wanaendelea kutafuta, wakifanya uchunguzi wao, haki itendeke kwa mama. Tujue tu ni nani, na yeyote yule ambaye alitenda, tunaomba Mungu aweze kulipiza kisasi.
Asante sana, asante sana kwa hayo.
Asante. Asante.
Najua kwamba yote yatakuwa sawa.
Asante.
Haya. Yeah. Yes, basi tumeongea na mwanawe na hapa tuko na ndugu ambaye huyu ambaye ameaga ni dadake. Kwa hivyo ana machozi mengi sana kwa kitendo ambacho kimeweza kufanyika hapa, na tuweza kusikia toka kwake kwamba yeye kama anajua kwamba ni nini ambacho kama dadake labda mwambie chochote kwamba kuna kitu ambacho hapa kinipi amani. Wacha tusikie toka kwake, tukiendelea ama ukiendelea kutazama. Nakwambia kwamba tukiendelea ama tukizidi kutazama siku kwa siku tutakuletea mambo mengi sana. So hakikisha kwamba umesubscribe kwa channel yetu kwa sababu ni mengi ambayo tutakuletea na tutaki ya kupita hata moja. Kwa hivyo faida yako ni kusubscribe. Ukisubscribe basi najua kwamba moja kwa moja tukiwa kwenye mtandao tukiwa tumerudi hewani kwamba tumekuletea mambo mapya, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutazama. Pastor Mark Bwakila someone.
Bwakila Somon.
Yes. Sijui kama tunaweza ongea Kiswahili ikiwezekana ile kidogo ile ambayo itapatikana sababu ya wapenzi watazamaji wengi hawana ambao wanatutazama. Huyu ambaye ameaga ni dadako.
Ni dada yangu, mtoto wa mama, mtoto wa 11,
Yes. Aha. Aha. Familia yenu na watoto 11.
ina watoto 12.
12. Okay.
Sasa huyu ni mtoto wa 11 na amekuwa hapa ni kwake.
Aha. Aha. Yes.
Bwana yake alikufa kitambo na mtoto wake wa kwanza akafa kitambo kitambo.
Yes. Aha.
Sasa vile nimesikia maneno haya kwamba dada yangu amekufa,
Yes.
kuuliza ni nini, nikaambiwa amechomekea kwa nyumba.
Aha. Aha.
Na bila amechomekea kwa nyumba, siwezi kuwa na historia yake sana ya ndani, japokuwa maongeo ya watu ni kusema kwamba alikuwa ananungunika ya kwamba kuna watu wanamfamia akitoka.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Kwanza alikuwa anakunywa kidogo, lakini akitoka mahali alienda kutembea, akifika karibu na boma anakutana na watu wanataka kumfamia.
Aha. Yes. Mhm.
Alikuwa anapiga ripoti kwa wandugu zake, hata kwa watoto wake, hata kwa wajukuu wake.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Alikuwa na ripoti, lakini sasa inaonekana
Aha. Hakuitilia maanani.
hawakuitilia maanani.
Okay.
Kwa hivyo sasa vile imestukia ya kwamba amekufa, na chanzo yake hatuwezi kujua ni nini, kwa sababu ameungua mpaka amekwisha.
Yes. Mhm. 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 Ipa pakichefu kabisa yani.
Ni chifu tu sababu nimekuja hapa nikaambiwa kwamba vile walistukia ya kwamba nyumba imeshika moto yote, na kuna miti alikuwa amepanga ndani ya nyumba, mtoto wake akuje kuchengea nyumba, ilikuwa imeshika moto zaidi, lakini yeye alikuwa ameanguka karibu na mlango.
Mifupa tu. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Aha. Aha.
Mahali alikuwa akichelewa sana, alikuwa anaweka moto, anapigia vyakula vyake vidogo, anakula.
Yes. Aha. Yes.
Hapa ndio amekutikana amelala.
Aha.
Na sana sana nimesikia ya kwamba alikuwa amelala kichali.
Aha.
Amelala kichali. Sasa wameshindwa vile walikuwa nasima nyumba, hawakujua kwamba ako ndani ya nyumba, na alikuwa akiwa amekunywa kidogo, alikuwa anapiga kelele sana, anapiga kelele mpaka watu wanasikia huyo mama iko kwa boma.
Yes. Aha. Yes. Aha. Huyo mama ashakuja sasa.
Sasa anaenda mpaka kwa barabara na anarudi, wakisikia ametulia sasa wamejua huyo mama amelala.
Aha. Yes. Tulia. Ameingia kwa nyumba sasa. Ametulia sasa. Okay.
Lakini siku hiyo inasemekana kwamba hakukuwa mlevi mjana yote hiyo, hakuonekana kuwa mlevi mpaka wamestukia kwamba nyumba imeungua, na wakafikiria vile hawakusikia kelele chake.
Aha. Mhm. Yes. Nyumba inaungua. Okay.
Sasa saa ingine hako nje, wacha tusime nyumba, sababu wamesema mbuzi na ng'ombe ndio zimeamusa watu majirani yake, ya kwamba kwa nini ng'ombe na mbuzi zinalia.
Yes. Yes. Okay. Zinapiga kelele kwa.
Kuondoka wamekuta moto imeshika nyumba yote.
Yes. Yes, yes.
Sasa wakaanza kuzima nyumba na hawakujua yeye iko ndani, sababu hawakusikia kelele yake ya kawaida.
Mhm.
Sasa saa ile nyumba imezimika, ndio wametoa, wanaanza kupekua pekua, kuna vitu saa ingine vimeungua, ndio wanakuta huyo mama ameungua, amekwisha.
Yes, yes. Imechomeka ya. Okay.
Wakastukia hivyo tu. Sasa hatuna ripoti ingine, hiyo tu.
Okay, umesema kwamba amekuwa akipiga ripoti kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamuwinda na sababu hasa ilikuwa ni nini? Hakuwa anasema. Lakini watu walisema kwamba nani na nani.
ALSA. Hawachasema ni nani na nani.
Yeye mwenyewe hakuwa anasema.
Kama aliwaambia, achatuambia kwamba ni nani na nani.
Yes.
Achapiga ripoti ya kwamba ni nani na nani.
Okay.
Alikuwa na ripoti hapa kwa boma, na alikuwa akiambiwa apeleke hiyo maneno kwa assistant chief ama kwa chief, na apeleki huyo mama mwenyewe.
Yes, yes. Aha. Aha.
Ndio majirani nilisikia wakisema namna hiyo, lakini sasa bila hakupeleka maneno haya kwa chief ama kwa assistant chief, sasa kimetokea.
Okay. Aha. Okay. Kimetokea. Kishatokea. Lakini kwa umbali kuna kamoshi ambaye kutoka pale.
Kimetokea.
Ukifuata tu vizuri utakuta moto kwa mahali.
Kuna kamosi.
Asante sana, tunasema kwamba pole sana, wacha Mungu awapate kuwafariji na tujue kwamba hatimaye labda suluhu litapatikana ama wale ambao walisababisha mambo kama hayo watapatikana.
Mungu halali.
Yes.
Ni Mungu halali.
Yeah.
Na hiyo ndio mimi naamini Mungu halali.
Sijui kama
Atatokeshea.
yeah, lazima.
Lazima.
Asante sana. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo. Mwanzo nilimuita mchungaji kwa sababu ni mchungaji. Na kuna mambo ambayo watu hawajui, kwa sababu nafanya kitu leo, miaka inavyozidi kwenda unakuta kwamba wanao ni wazimu, we mwenye ni wazimu, na we mwenyewe bado kwenye njia ile ambayo uliyopitia unapitia pale. Mchungaji, sijui kama watu wanajua hiyo kwamba wembe ni ule ule, na maandiko kwamba yadanganyi.
Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inasema kile mtu apandacho ndicho atakuja kuvuna.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Kwa hivyo asiseme ya kwamba hakuonekana ama hakujulikana, lakini Mungu wakati alianza haya, Mungu alikuwa anamtazama akimwangalia, akatenda, na ndivyo ilivyo Kaini alitenda ndugu yake.
Yes. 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 Aha. Aha. Yes.
Na Mungu akauliza Kaini, nimesikia sauti. Na Kaini akamwambia, mimi sio mchungaji wa ndugu yangu.
Yes.
Mwisho Kaini alianza kuhangaika, na mpaka siku ya leo tunajua Kaini hakupewa amani. Na huyu asifikirie ati maneno haya hayajulikani.
Yes. Yataishia tu hapa. Yes.
Mungu aliye juu atayatokeza.
Okay.
Atayatokeza.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna nukuu maandiko kidogo. Kwa hivyo kila ambacho unapanda ndicho ambacho utaweza kuvuna. Ukiona mawazimu barabarani, ukiona watu wamekufia ajali barabarani, ukisikia watu wamekufia kwa mto, wengine wamekufia kwa misitu, uyafuatilie mambo hayo. Nyuma yake mambo hayo utakuta kukuja kujua kwamba kumbe kulikuwa na historia ambayo inawafuata hawa. Kama ulikuwa unalijua hilo, I think ushalijua. Wacha tumalizie tu hapa tukitarajia kwamba mambo mengine yakija kutokea ama wakija kujua kwamba haya yalitendeka vipi, tutaweza kukufahamisha kutoka hapa hapa Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii.
Omobisane
Oirwe nomokungu aye takogoka ase eng'encho yokogwa kwane kerondawe nitenene naende omonene one naberioke nguba yane jenintare enchera y'omonene kerorabe gokogamba bunamenyete omobisone oiboirwe nomokungu aye takogoka ase eng'encho yokogwa kwane kerondawe nitenene naende omonene one naberioke nguba yane jenintare enchera y'omonene kerorabe gokogamba bunamenyete twaranja nagotera manyabantu baigwa bacha babatiswa twabarigania ase kanisa matuko maketwa chakire kobagamba twaranja nagotera manyabantu baigwa bacha babatiswa twabarigania ase kanisa matuko maketwa chakire kobagamba oyorenge orogia kabatiswa imeye kanisa onyorira abarogi bande oyorenge mogengira omoiti imeye kanisa onyorira abagengi bande oyorenge ochandera abataka imeye kanisa onyorira abachambi bande gatokoranja basomba bomonene tigatotware mbwayo bwanchani yaito keragocha omwana omwanyabantu toire nkatomenyenera lya butambe oigocha tata oigocha neng'ere yaye amoekera omonto oigocha tata oigocha neng'ere yaye amoekera omonto.
Onye kurangwa kuyale tange yane naye Mwamogusii. Onye kurangwa kuyale tange yane nakwera Mwamogusii. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaletire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamogusii TV yaletire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Naigure bagokwana onyamo morayo Mwamogusii TV. Naigure bagokwana onyamo Mwamogusii TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro. Onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete muziki Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chidansa Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chibicha Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete chikamera Mwamogusii TV. Obwato muyiga utaete live streaming Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaletire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV.
Enkoro y'Omogusii.